And
Tuanze.
sorry,
Okay,
Iko sawa, iko sawa.
sorry.
anza, wacha nianze.
Najua tutakata hiyo.
Wacha anze tu ndio azoee.
Wacha nianze.
Wacha anze ndio azoee.
Endelea, yani ulishaanza.
Endelea tu. Imagine umefanya poa lakini umesahau.
Aushaanza. Uliza swali ya kwanza basi.
Atakuwa intro.
Yeah, fanya intro. Na endelee tu, ongeeni tu.
Unajua kitu fani ni nini? Hapa hakuna mtu atakata, imagine they are already rolling.
Anza tu.
Haya, wacha tuanze basi. Ehe, anza basi.
Hi guys, welcome to our YouTube channel. My name is Irene Mwangi and guys, leo tuko huku KNT and we have your favorite content creators, guys, and we can't wait to hear from them. Tuko na Mzee Kioko hapa, tuko na Mr. Tumbili and let's get to hear from them, guys.
Kwa pia na huyu.
Tuko na huyu pia.
Oh,
Unajua umjui anaitwa Rick B ama Spana Boy.
Ah, Rick B. Tuko na Rick B.
yeah, we also have Ricky B, guys. Sorry.
Ni bwana ya mtu.
Okay.
Unajua unajua wanaweza
Yeah, now
Twende nao.
kuangalia waanze kukutamani.
thank you so much guys. My name is Manu. Right, tuko na kina Tumbili hapa hivi. Ametuandalia mambo moja mbili tatu. Tuko na Kioko, tuko na Rick B ama nani? Bana boy. Right. So Tumbili,
Yo.
umetupangia nini? Unajua kuna mambo mengi umetupangia, mambo ya Happy New Year.
Nimewapangia kucheka, nimewapangia kucheka, nimewapangia to celebrate my 32nd birthday, but it's all about laughing.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's a big comedy show that I've prepared for the longest. Yeah, so guys can come out. You will have a lot of fun. Yeah.
Now, firstly, Happy New Year.
Happy New Year, bro.
Okay, now this comedy, is it a one man show? Then another thing, nini imekufanya ukasema ufanye this time this laugh comedy that hosted by Tumbili, unlike the other times umezoea kufanya pengine unaongea hivi. So tuambie what's so important about this comedy that you.
First of all, it's a comedy special. As you know, I'm doing a one-man show. But again, early from around 6 to like 30 minutes, the first 30 minutes, tutapea kuna a few artists tutapea nafasi. Then after my special, we'll do a roast of Tumbili, hosted by Demo Facebook. My special will be hosted by Chipukeezy. Yeah, because Chipukeezy is one guy that I respect so much. We've come a long way, and he has seen me grow. I've seen him grow. Yeah, so I really appreciate him. And his apologies, alienda kuona mama yake Tala, that's why couldn't make it to this press. Yeah, atakuja jioni, like tukimaliza tu hii press hivi atakuwa anafika.
Okay, now bado niko nawe hapa hivi. Kumekuwa na story mingi mingi hapa hivi comedy, regarding comedy in Kenya, especially in Kenya.
Yeah.
There have been a lot of stories like, right, so like you don't to do a solo comedy inakuanga ngumu sana Kenya. Na inakuanga lazima kukuwe na gatekeepers. Nikisema gatekeepers namaanisha lazima ufikie mtu fulani ndio uonekana mahali, ama ndio host show mahali haiwezi, lazima ufikie mtu fulani ndio host show. Nini ilikufanya ukasema no, I must take this solo this time?
Let me just say that this is my seventh special. I can say I was like the second person, one-man show here in Kenya back in 2015 or 14, if I'm not wrong. So there are nothing like gatekeepers. We mwenyewe ndo your own gatekeeper. If you believe that ati kuna mse lazima upitie ndio ufanye kitu, then it's your beginning of failing. Ati lazima ufanye ushikwe mkono ndo usucceed, no. Huyo mse mwenye unataka akushike mkono, yeye alishikwa na nani? Unaelewa? That's why hiyo mentality kuanga wrong sana. Now that's why you see our entertainment is going down, because everybody just believes that yo lazima nipitie kwa huyu ndio ni make it. Unaelewa? Tumbili is a brand that before hata nianze kwenda audition Churchill Show, I was already a brand from the University of Nairobi, unaelewa? From day one nikifanya orientation UoN, I gave myself an opportunity to do stand up hapo UoN where I was being paid na chai na biscuit ya Mvita zikiwa tano hiyo time, sahii ni mbili nono, unaelewa? So I've come a long way na nilijipea nafasi. Most of the time you won't get that opportunity, but you can create your own opportunity.
So Tumbili, tunajua like in the comedy industry kuna kuanga na some challenges, difficulties here and there. What can you say that your motivation yako ile yenye Tumbili anaangalia anasema, "Hey, siwezi acha comedy"?
I just feel like I was born to laugh. In reality, I was born to laugh. People who know me, mi ni msee tu napenda kucheka, unaelewa? Yani Mimi ni ule mzee, kitu hata inaweza kukugonga baada nikwambie sorry nicheke. Una get alafu ni mind nikwambie pole baadaye. So it's just in me. Sikupenda kwangu. My factory setting is just to laugh. Yeah.
All right, Nicholas Kioko. Kwaje?
Niko fresh.
Usiulize hiyo swali mtaka.
Now, yeah.
So okay.
Amuulize, muulize.
Kioko hawezi jam, Kioko hawezi jam.
Muulize ndio tuone.
Uliza basi.
Lakini uko poa lakini.
Niko fresh.
You have been Tumbili has been friend for the longest time, eh? Can you just tell us anything about Tumbili? You have been friends together for so long. Aha, so sahi hadi sahi amefika point anachukua direction nyingine ya kuform story yake ya comedy. Just tell us story about him.
That question, I take it as why am I here? So basically I'm here because, I mean, Tumbili is Tumbili. Tumbili is the funny guy. Tumbili is the father figure. I remember a time in 2021 when I was Anoa. Kuna show nilienda huko Kitengela. I didn't know Tumbili, but nilikuwa nampatanga group fulani ya WhatsApp. And I called Tumbili nikamwambia, "Bro, you know what? Niko place fulani fulani na sijui nitaingiaje." Went with his name, he made a few phone calls and nikajipata ndani. That's why I'm here to support Tumbili because tomorrow is his biggest day. Born to Laugh hapa Kenya National Theatre. Na I mean, I'm just here to support this guy. You see, we share a lot, we talk a lot. Na there is no other way I can support him. Pia kusapotiana si ile unapostia mtu huko online ama nini ama nini. Vizuri pia tunakuja ground sometimes. He has played a big role in my brand and that's why I'm here. So I'm urging each and every person who is watching this video, mwenye ataiwatch leo jioni, kesho asubuhi, kesho saa 10, tukutane saa ngapi mzee?
Kuanzia saa 12 watu wawe wamefika.
Kuanzia saa 12 basi tuwe hapa, na msipokuja sisi tunawakata.
Nikuje tu mapema kwa sababu so many guys,
All right.
Wakuje tu mapema.
the space kidogo, unajua ukiona hata masura hawa ni watu wanajaza Carnival grounds, lakini mimi mkulima mdogo tumeanza na theater
Utajaa mapema.
Hakuna cha mkulima mdogo hapa.
kidogo.
Hakuna.
Sasa
Now, Ricky B, uko poa?
Yes. Niko poa kabisa.
Na sasa utuambie why you here pia. Yeah, all right.
Kitu naweza sema about Tumbili, tunatoka naye side moja hapa Nairobi. Ni mtu amenisukuma sana. Tumbili akianza Celeb Ride aliniambia hata wewe jisukume utafika. So ni mtu anajisukuma na ni mtu anajiaminia. So Tumbili akiamua kitu, you have to go for it. Ni mtu arudingi nyuma. So just tukuje kesho, tukuje kwa wingi. Tickets zinapatikana wapi?
Tiketi zinapatikana, you can order, unaweza pata kwa mlango kwa wale wanakuja. Kwa mlango tutakuwa na ticket regular 1000, VIP 3000. Yeah, and pia unaweza piga the number 07900 22223 just to book your ticket. Yeah, ile tu unapiga unasema niwekee, kwa sababu ukifika kwa mlango pia kunaweza kuwa na story tofauti. Sikie tumeweka post ya sold out.
Oh. So tuchukue mapema online.
Sababu I've seen so much love from everybody, like even the people I never expected have shown love. Yeah.
Niko na swali, niko na swali.
All right, before sorry.
Yeah, so Tumbili, are we expecting tukuwe na surprise artist?
Mambo ya surprise kidogo I can't confirm. Maybe surprise artist, maybe surprise guests kama mafans wangu wenye sijui ni akina nani, unaelewa, watakuja, wasanii wanakuja.
Surprise.
I've seen people like Mulamwa have already purchased their tickets, akina Wilbroda,
Ni kubwa yani.
Eric, yani ni kubwa kine, kinene kene kinene, unaelewa.
Hii ni kinene.
We'll be having a special performance from Kopa Gikon Kalenda, takuja kupiga ma AI hapo.
Tunakuja na Wakamba wote.
Kuna nani, kuna Iko Dida will be performing also. Yeah.
Yeah, tunaonanga unashinda sana na Prezo. So nilikuwa na expect at least akuwe kwa hiyo show.
Prezo atakuja. Today is his birthday. Happy birthday El Presidente CMB. So Prezo atakuwa because we will be cutting cake with him. Today is his birthday. He's turning I think 31. So guys wakam.
Oh, hujatuambia kuna keki ndio tuende mapema.
Yeah, wakam. Show yenyewe ni keki.
Then hizi show tumezoea Gen Z wana occupy.
Yeah.
Hata Josh, hata hiyo usiuliza watu occupy hii.
So
But again, Well, msiandaa kuoccupy account. Mimi napenda wasee wote. Unajua pia kwa sababu we have the support of Komarock Modern, so at least watapata ma client.
If you know, if you don't get it, forget about it.
Forget about it.
Okay, now there have been stories in Kenya like comedy, like comedians wanakuwa na depression, stand up comedy sema hailipi. Can you dispute that story?
Comedy inalipa, you guys. Comedy inalipa. Sijaona comedy anajalipwa. Ni akili tu, you need some brain, just like any other talent, content creation. Ukiwa tu na kamera na tu light na tripod, then ongeza akili sasa ndo ikulipe. Umeelewa? Yeah.
Yeah. Na Tumbili, maybe one or two words for upcoming comedians, maybe wenye wanaweza kuwa wanakuangalia juu pia.
Apart from pia ku advise tu, ile the safest advice naweza wapea ni wa give up, kwa sababu hii kitu naitaki roho ndogo. Man. Ukiwa na roho fiti strong, we come vile unakam, lakini kawe mtu roho ndogo, just give up. Wakuweka hawa. This is my two brothers. These guys wanajaza Carnival like crazy. It's just an extra step they make.
Questions?
Tumbili, my name is Munene from Munene Digital. I would like to know what really inspired your choice of comedians ambao utakuwa nao kesho, kama Demu wa Facebook ambaye ndiye atakuwa kwa roast pale.
Demu wa Facebook has been my friend for the longest, I can say. And yeye ndio mtu mwenye amekuwa kwa blog sana na hizi ma video zenyu akiniroast. So she knows best weaknesses za Tumbili, and that's why nikasema let her host. Yeah, yeye ndiye atakuwa roast master kwa hiyo bonus show. Then for Chipukizi being my brother for the longest, when we were in Arusha doing a show, alini big up sana for this move. I challenging myself to do a show in January where watu wenye hata walipi school fees wanalia ati hiyo show mbona umeweka Januari, unaelewa? Watu hawana bills, unaelewa? So it's a challenge, and Chipukizi akasema, bro, mimi nakam kusupport na I'll do the honor of bringing you on stage.
Okay, last month you were in Tanzania na ulikuwa enda ukapiga show pale na Baba Levo, lakini ukarudi ukasema ile show ilikuwa ya wanao kuperform. How do you reflect about that performance? Yenye ulikuwa perform?
Hiyo I think niliaddress if I don't want to kuamsha that hiyo mbwembwe, najua ni mbwembwe. Nitakuwa napea watu mileage yenye haifai. So guys, tukutane kesho kwenye National Theatre kuanzia masaa yake ya show, mkuje mcheke mazi. Hakuna haja ya kukua boring Januari kuwe boring, si ndio? Mkuje tucheke wote.
Asanteni sana.
All right, kuna question moja.
But have you expect Tumbili, rafiki yako mkubwa ambaye ni Oga?
Wale wote wamenunua ticket wakuje. Ticket ni 1,000, VIP ni 3,000. Wakuje wote. Hakuna hiyo mlango, as long as umenunua ticket hautakaziwa kuingia.
Utaingia.
Na maybe wenye wanataka kubuy ticket online, unaweza waambia kwenye watanunua.
Right now tuseme tu watu wakuja wachukue ticket kwa mlango, na pia wanaweza call hiyo namba nimepeana 07 900 22223 for booking your tickets. We don't have like a specific site ama link ama platform ya kuuza tickets. Yeah, sisi wakulima wadogo sana.
Fantastic.
All right, thank you so much, guys.
Mnirudishie pesa zangu.